Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote.
Fika jamani, tunawashukuru kwa kila mlichofanya. Mungu awabariki sana. Kila ambacho mmefanya, Bwana awabariki sana. Nimefurahi sana kuwa hapa. Ninaondoka na uji, nitakunywa mpaka makambi yaishe. Maana hivi unavyoona kuna makambi yameanza huko, itakiwa niwepo. Kwa hiyo itabidi nisafiri usiku huu ili angalau ikiwezekana alfajiri au asubuhi nimefika. Lakini nimetengeneza mtandao mwingine wa marafiki mkubwa. Mungu aendelee kuwabariki sana. Sisi ni kitu kimoja. Nilikuwa na kina Agape peke yao, sasa nimeongeza na wengine, Zabloni Singers na kwaya zetu zote hizi sasa ni marafiki. Kwa hiyo tukikutana mahali sio wageni tena, sisi ni kitu kimoja. Tunapojiweka wakfu sasa kwa Bwana, amini ya kwamba Mungu anakwenda kutenda maajabu. Popote mashamba yaja tele nafaka pevu, popote yang'aa meupe, bondeni na nyandani, mwenye mavuno wayakusanye, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Fungu la tatu, enyi wakazi wa Bwana, na jioni ingieni kena furaha kuu. Mwenye mavuno kwa nguvu wayakusanye taka ya ishe. Rudia chorus, mwenye mavuno, mwenye mavuno wayakusanye mazao, mazao taka kazi ya ishe. Isaya 54 ndilo fungu la baraka ambalo kila aliyeko hapa linakwenda kumpata kila atakapokuwa. Amini hili andiko ni lako. Fungu la 11. Ewe uliyeteswa, ewe uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako. Haleluya. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Oh. Kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Nisikilize, bado naendelea, sikiliza vizuri. Hili neno ni la kwako, lichukue kama lilivyo. Tazama, yamkini watakusanyana, watakusanyana. Tuko sawa sawa? Adui zako watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Watu wowote Watakaokusanyana juu yako, tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Hii hujaielewa mpaka nikueleze. Yaani huyo shetani ambaye anaweza kutengeneza vitu ili akuharibu wewe, Mungu anasema ndiye aliyemuumba yeye. Hao wanaoweza kuunda vitu dhidi yako, Mungu anasema nimewaumba mimi. Ila anasema nilipowaumba na uwezo wa kutengeneza silaha, nikatengeneza kingine kinachoharibu silaha zao. Ai. Sasa maana yake ni nini? Fungu la 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako hukumu, utauhukumu wewe kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Hii haihusiani na haki yako wewe, inahusiana na haki ya kwake. Kuanzia hapa usiogope chochote. Wakiunda silaha, Bwana anasema nimeumba wa kuziharibu hizo silaha zao. Wakikuzushia story yoyote ukapelekwa mahakamani kwenye kesi yoyote ile, Mungu anasema wewe ndio utahukumu wao kuwa wakosaji. Na anakuambia anatenda hivi sio kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, anatenda hivi kwa sababu haki yake imekufunika. Tafuta nafasi ukiweza, tafuta nafasi upige magoti. Damu ni ya Immanueli, wakioga we wakioga wakioga wenye taka usafi utini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisi. Tumepiga magoti mbele yako, mwezeshaji wetu. Kwako tulitoka na kwako tunaishi. Yupi Mungu hata kusimama tumesujudu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Umetushikilia wiki yote tukamaliza kambi hili kwa kishindo.
Yupi anayepokea sifa kama sio wewe? Pokea sifa, maana ni haki yako. Ninakutukuza kwa kila anayetutazama apokee baraka, mambo yao yafunguke. Na baada ya makambi haya, kila ulimi ukatamke, Bwana amenitendea. Ahadi hii niliyowasomea ikatimie kwao. Kuna wengine hata sasa hivi tu hapa wana habari ya kazi, changamoto za kazi, barua za kusitishwa kazi, barua za kufukuzwa kazi, barua za kuitwa kwenye mashauri. Kila ulimi ambao utainuka dhidi ya watoto wako wakauhukumu makosa, na kila silaha iliyoundwa dhidi yao ikashindwe na kupotea kabisa. Nami nakutukuza kwa kuwa wanapotoka hapa kama Musa aliyekuwa mlimani akiwa anang'aa, nyuso zao zinang'aa, na adui akiwaona anawakimbia, maana wana nguvu yako. Nami naweka wakfu kwako, kuanzia sisi tuliohudumu wote na wote ambao walisikia neno lako, wote waliohangaika kwa ajili ya mikutano hii, kuanzia wapishi mpaka wanaofanya usafi, kuanzia wote mpaka ambao walikuwa wanatumikia vyombo vya habari, mafundi mitambo, wafagiaji, wa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amina. Baraka hizi zikakufuate na kukupata kila nuru ya uso wake na kukulinda. Bwana akubariki utokapo na uingiapo. Bwana akakupe hekima ya kupata fedha na kuzitunza. Bwana akuongezee hekima ya kuongeza miradi mingine. Maskini, wajane na yatima, msiwasahau katika mafanikio yenu, kwa kuwa wote katika hii dunia hakuna ambaye ana ratiba yake. Mtendee mema kila unayemwona, hujui yupi atakuwa msaada kwako kesho. Bwana awabariki.